Hamjambo wanafunzi, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri na masomo mkiwa nyumbani. Leo ni fursa nyingine ambayo tutaenda kusikiliza hadithi murwa kabisa. Ni matumaini yangu kwamba utafurahia na utaburudika. Hadithi ya siku ya leo inaitwa Adhabu ya Siafu. Hadithi hii inawahusu vijana wawili, Baraka na Zawadi. Karibuni sana. Baraka ana miaka 7. Zawadi ana miaka 5. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Walipoamka waliosha uso. Mama aliwapa chai na viazi vitamu. Viazi hivyo vilikuwa vimechemshwa, havikuwa vimetolewa maganda. Mama, hatukumaliza keki ulionunua, Baraka alisema. Kwa sasa mtakunywa chai kwa viazi vitamu, mama alimjibu. Ndiyo, mtakula keki jioni, baba alisema akiingia ndani ya nyumba. Msicheze nyuma ya nyumba, kuna siafu wengi sana, mama alisema. Baraka aliogopa siafu. Mimi siwezi kucheza hapo, Baraka alisema. Zawadi pia aliwaogopa siafu. Siwezi kusahau jinsi siafu walivyoniuma, Zawadi alisema. Zawadi alikumbuka jinsi alivyoumwa miguuni siku moja. Zawadi alipendekeza wacheze mpira. Walirushiana na kuudaka. Baraka alimwonyesha Zawadi kucheza kabumbu. Waliupiga mpira kwa miguu. Zawadi na Baraka walichoka kucheza mpira, wakaanza kukimbizana. Walichezea uwanjani mbele ya nyumba. Walikuwa wamefurahi sana. Walitiririka na jasho. Ungedhani walikuwa wamebeba mizigo mizito. Walipochoka kukimbizana, waliketi chini ya mti, wakacheza kwa gololi zao. Baraka alikuwa shupavu kwa kucheza gololi. Akishaba gololi ilikuwa inaingia kwenye shimo. Zawadi alikuwa ameanza kumakinika kwa mchezo wa gololi pia. Baba alitoka nje ya nyumba. Naenda dukani kununua dawa ya kusugua meno. Msiende kucheza barabarani, baba alisema. Hatutaenda huko baba, Baraka na Zawadi walijibu. Msichezee nyuma ya nyumba, alivyowaambia na mama. Mtaumwa na siafu, baba aliwaambia. Tumesikia baba, walisema kwa pamoja. Tutacheza hapa tu. Mwalimu alitukataza kuchezea barabarani, Baraka alisema. Hatutaki kugongwa kwa gari, Zawadi aliongeza huku wakianza kukimbizana na Baraka. Zawadi alimfuata Baraka mbio ili auchukue mpira. Mama pia alitoka nje ya nyumba. Naenda kumwona Mama Fena, mama alisema. Nimeambiwa ni mgonjwa.
Msiende popote bila ruhusa yangu. Nitarudi baada ya muda mfupi tu. Hatutaenda popote, Zawadi alijibu. Mama alibeba kikapu mkononi na kuondoka. Baraka na Zawadi walichoka kucheza. Mimi ninahisi njaa, Zawadi alisema akipapasa tumbo lake. Twende nikupe maji ya kunywa, Baraka alisema. Siwezi kushiba maji, Zawadi alisema. Unataka nini? Baraka alimuuliza Zawadi. Zawadi alianza kulia. Baraka alimtuliza Zawadi. Nina njaa. Nitakula nini? Zawadi aliuliza. Mama atarudi na kutupa chakula, Baraka alisema. Zawadi aliendelea kulia. Nataka chakula, alisema huku akilia kwa nguvu. Baraka alimshika mkono wakaingia nyumbani. Nitakutafutia chakula, Baraka alisema. Baraka alifungua kabati. Aliona vipande vya viazi vitamu. Kulikuwa na pure kwenye sufuria. Zawadi alikataa kula pure. Baraka alichukua kipande cha kiazi kitamu na kumpa Zawadi. Chukua ule, utashiba vizuri na hata utanenepa unishinde, Baraka alimwambia. Zawadi alikataa. Akaendelea kulia kwa hasira. Zawadi alichukua kipande hicho na kukitupa chini kwa hamaki. Sitaki viazi, nataka keki, Zawadi alisema. Nataka keki, nataka keki, alilia kwa sauti. Baraka alimkumbusha kuwa walikatazwa kula keki. Baba alisema tutakula keki jioni, Baraka alisema. Zawadi alitamani keki. Hakutaka kusikia maneno ya Baraka. Baraka alirudi kabatini akaichukua keki. Tujifiche nyuma ya nyumba, hakuna atakayetuona, Zawadi alisema huku akitabasamu. Tutoke haraka, Baraka alisema. Zawadi sasa alitabasamu. Alikuwa amefaulu. Angekula keki alivyotaka. Waliketi nyuma ya nyumba na kula keki. Walijaza midomo yao. Baraka aliangalia pande zote. Alikuwa na wasiwasi kuwa wazazi wao wangewapata wakila keki. Baraka alihisi kiu. Alirudi jikoni kuleta maji ya kunywa. Alichota maji kutumia jagi na kuchukua vikombe viwili. Alichungulia nje kabla ya kutoka. Alikuwa na uoga. Alitoka nje na kuelekea alikokuwa Zawadi. Uwi, uwi, naumwa, naumwa, maguu, mguu, mguu wangu, mkono, nimeumwa, Zawadi alilia. Nyamaza mara moja, mama atakusikia, Baraka alisema. Zawadi alijishika mwili wote akilia. Siafu walikuwa wameingia kwenye nguo zake. Alijaribu kuwatoa lakini wapi? Siafu waliendelea kumuuma sehemu zote za mwili.
Baraka aliviweka vikombe chini ili amsaidie Zawadi. Alijaribu kuondoa siafu waliotambaa mwilini mwake. Alijikaza kuondoa siafu waliomvamia Zawadi mwilini. Ilikuwa kazi bure. Baada ya dakika chache, Baraka pia alikuwa katika hali ile ile. Wakati huo mama alirudi nyumbani. Aliwasikia wawili hao wakilia nyuma ya nyumba. Mbona watoto wangu wanalia? Alijiuliza. Mama alishikwa na wasiwasi. Alienda nyuma ya nyumba. Aliwapata Baraka na Zawadi wakijaribu kuwaondoa siafu mwilini. Tokeni hapo, vueni nguo zote, mama aliwaamuru. Baraka alifanya alivyoambiwa. Nenda uchukue taulo utumie kuondoa siafu mwilini, mama alimshauri. Mama hakupoteza wakati, alimvua Zawadi nguo, akampangusa mwili kwa leso yake. Zawadi akawa afadhali, akaacha kulia. Baba alitoka dukani wakati huo. Mama akamweleza yaliyotokea. Baba alimwondoa Baraka wadudu waliomkwamia mgongoni. Baraka aliangalia chini kwa haya. Alijua angekiona cha mtema kuni. Mama alichemsha maji mengi akayagawanya katika beseni mbili. Baba alimsugua Baraka kwa kitaulo kilichopakwa sabuni. Akahakikisha hakuna mdudu aliyebaki mwilini. Kisha akampaka Baraka mafuta mwili wote. Baraka alivaa nguo safi na kuketi sebuleni. Baba alimpa glasi ya maziwa. Baraka alikuwa na wasiwasi. Hakujua ikiwa babake angemwadhibu au la. Alikuwa amewakataza kucheza nyuma ya nyumba. Zawadi aliogeshwa na mama. Mama hakusema chochote alipomwogesha Zawadi. Haikuwa kawaida kuona mama amenyamaza. Zawadi alinyamaza pia. Alipakwa mafuta mwili wote. Mama alimvisha nguo safi. Zawadi aliketi kwenye kiti. Alikunywa maziwa aliyopewa na mama. Zawadi na Baraka hawakuwa wachangamfu kama kawaida. Walijua walikuwa wamekosea. Baba na mama walikuwa wamekasirika sana. Baada ya kunywa maziwa, baba alitaka aelezwe aliyetoa keki kabatini. Baraka ndiye aliyechukua keki, Zawadi alisema. Wewe ndiwe ulisema ulikuwa na njaa ukaanza kulia, Baraka alimwambia Zawadi. Nilikupa kipande cha viazi ukakitupa sakafuni, hata kingali jikoni, Baraka alisema. Mmejiingiza mashakani wenyewe. Hamkusikia tulivyowaambia? Baba aliuliza kwa ukali. Mlijifanya werevu mkapatikana, mama alisema. Nitawaadhibu kwa kuwa Na tabia mbaya. Leo hamtaenda kucheza nje. Baraka alisimama kwa woga na kuanza kuzungumza. Sauti yake ilikuwa hafifu sana. Sitarudia kuwa na tabia mbaya, naomba msamaha, Baraka alisema. Zawadi pia alisimama, hakujua la kusema. Alimwangalia baba na mama. Utafanya mambo utakayokatazwa? Baba alimuuliza. Nitafanya unaloniambia, nisamehe, Zawadi alisema kwa uoga. Baba na mama waliwasamehe. Tangu siku hiyo, Baraka na Zawadi wakawa watoto wazuri sana. Walifuata kila wanaloambiwa. Hadithi yetu imeishia hapa. Ni matumaini yangu kwamba mmefurahia na kuburudika. Kuna maswali mawili nimeandaa. Swali la kwanza, baba alikuwa akielekea wapi? Na swali la pili, nani aliyeanza kulia? Asanteni sana, natumaini kwamba mmeburudika. Kwaherini hadi juma lijalo.